Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Yaani Mungu aliona ili tusidharauliane sana, tusileteane nyodo. Kwenye kila tumbo la mwanadamu aliye mzima wa afya akaweka mavi. Yaani uzuri unaolinga, pesa ulizonazo, shepu ulionayo, unakunya mavi. Alafu unalinga nini? Na una uchafu tumboni. Unalinga, unatesa watu, lakini una mavi. Eh? Mdada mzuri, sura wewe unaniangalia mzuri, lakini unakunya uchafu. Tusidharauliane jamani, ndani yetu kuna mavi. Sio kwamba naongea matusi, kwa sababu kuna mtu anakudharau, yani anakuona wewe kama mtu wa hali ya chini sana. Anajisahau kwamba wote tuko sawa. Yaani hiyo ndo maana ya Mungu, ya kwamba mbele za Mungu wote tuko sawa, wote, hakuna ambaye yuko tofauti na mwenzake. Ule nyama, ule wali, ule chapati, mimi kila ugali na mrenda, wote tunakunya. Hawezi ukanya pizza. Wewe ni mdada mzuri, mrembo, unaoga, ni msafi, lakini chooni naenda kunya uchafu. Tusidharauliane. Tena hicho kitu nakwambia kinakujaga kwa spidi. Hauwezi ukamtuma mtu aende akakitoa, wewe mwenyewe unaenda. Yaani ndio ionyesha ya kwamba usilete dharau. Siku moja utabanwa alafu utatamani uende kwenye choo cha maskini. Hayana gahodi hayo. Iwe saa 8, iwe saa 10, iwe saa 9, hata kama unaogopa wachawi utatoka. Utatoka siku hiyo. Jinye. Uwe mbunge, uwe waziri, uwe nani, unayo hayo. Unayo. Kwa hiyo usitudharau. Wote tusidharauliane kwa sababu tuna mavi. Kwani tusi? Tusi.